Nao kwa the other father, wanajua is a shadow father, is not the biological father. But let's be honest and truthful. Hii kitu itauma at the end of the day, identity crisis, belonging crisis, hiyo itakuja kuemanate later. As much as the huyu mzee atakuwa mzuri, mwerevu, mpole kwa hao watoto, atreat vizuri hao watoto, hiyo issue itakuwa ina rise each and every time. Okay, I hear people talk of like eti Kanyari hawezi kaa na hao watoto, character yake ni mbaya. We have people who are more dirty, who are more crazy, who are more funny in character. Na wako na mabibi, wako na watoto. Kwani hao watoto walitoka ama wakahama? So I don't believe in this hallucination like eti Kanyari can't be a father, because from my observation I'm seeing this is a man who has been there for the children regardless of what. Wamekuwa wakico-parent na Betty, the lovely wife, former lovely wife, and there is no issue. So as much as well, kutaenda vile kutaenda, huyu mzee ana deserve space yake, watoto ni wake, hawezi denyiwa the opportunity hata kama walikosana na mama yake and so forth. Like for example me, after like I finished high school back in 1993, I had to trace my roots and I went back to my biological fathers. I had to get back. So hiyo issue, as much as tutasema ya kwamba iende vile inaenda, huyo mzee watoto atapewa access. Actually I congratulate him because he's not a deadbeat dad. Ni mzee amekuwa pale. Watoto hata niliona huyo Tash wakikutana na Kanyari, the lady, msichana alikuwa hapo, she thought like, hey, nilikuwa nafikiri mtapigana, mtafanya nini, but they met so nice, they had a very good connection and relationship, and I believe that let come what may, huyu mzee ana deserve right ya kuona watoto wake, kusimama nao, wacha wasomeshe, wacha wape everything and all will be good. That's my opinion. That's my opinion.
Guys, follow back, follow back, follow our guest pia, follow the main account and thanks so guys for your opinion and we love it. And nimesikia Joshua, wale ambao mnatuma gift, thanks so much for the gift guys, I really appreciate. Joshua, ulikam ulitafuta babako after how long? You are real dad.
This was after high school.
So almost more than 20 years
Yes.
Ana nini ilituma utafute babako ambaye alikuzaa na not ule ambaye alikulea?
No, I was insulted by one of the cousins in that home. Aliniambia, "Hata wewe hukuzaliwa hapa." But then I was observing some mistreatments from my shadow father. Ilikuwa inanikula kula, inanikula kula. So when this cousin spoke it out, ay maze, nikasema hapana, sasa lazima nitafute where I belong. That's how it came about.
Wow, pole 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 sana. It's very painful, huh?
No, I'm good. I'm good. I overcame. I'm 59, 49 years now. Mi ni kukaa.
But how do you feel like ukiambiwa like oh baba si babako, like ume grow up na somebody who is not your dad and then ukuje upate una mistreatiwa? How do you feel?
Let me tell you, Obinna, let me just tell you, my brother. Hata tuseme nini, eh? Hao watoto wanajua baba yao ni nani. This is not a beat by the bush. As much as huyu mama alikuwa anataka raha zake to get out of hiyo domain ya Victor, because hata nimeona Victor is very open, straightforward. I like him for that. Alisema alicause huyo mama emotional damage whatever through scandal zake na nini na nini na nini. He accepts and he owns up his mistake. So the bottom line is, hao watoto hata tufanye nini, left, center, right, familia itasema nini, serikali itasema nini? The bottom line is watoto wanajua baba yao ni nani. That's the truth. That's the truth.
Wow, pole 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 sana Joshua, anashughulikia watoto.
Obinna, I want to add on that what Honorable Joshua has just said. I had my uncle, the brother to my mom.
I've grown up not knowing, like, he was not my biological uncle. Like my grandma, my step grandma had him before she got married. And now, these things, it happens.
Yeah.
It happens. These things are things that happens. I saw it happening. Me, myself, I saw it happening. Because when my uncle was almost 50 years, that is when the brothers started ganging against him and telling him, no, you need to go back to where you came from. You are not our real brother. You are sijui what, our step brother. This is a man who had grown up knowing this is our home. And now the mom had to take him where amemzaa for him to go and build a home, a house there. These are things that happens. And we're trying to ignore all these in the name of, oh, the dowry thing, oh, I don't know what. No, it can never happen. This is a young man who can remarry anytime. You can't tell me that this guy is going to live his all his life without getting married or without marrying. He has to get married. He has to marry. He has to have another family. And he might be accommodative to these kids. He might be genuinely, he loves these kids genuinely. But what about the wife that he's gonna marry in the future? Maybe he might be good, and then the wife might end up mistreating these kids, blah, blah. And these kids are going to suffer. So when I let us support this man, this Kanyare, I just need Kanyare now to associate himself with good advisors, good people who means well for him, to advise him concerning the future of these kids. I think that is the most important thing. Kanyare, if you are listening to us, just surround yourself with good people who can advise you well. Leave alone these parasites and these mannerless young girls and boys, and focus on your kids. Raise your kids in good environment. Wachukue watoto wako first priority so that you can raise them well.
Yes,
Okay? But ikifika mambo ya wazazi whereby these things zina happen, watu wanakuwa disowned in their old ages.
very true.
Unasikia mtoto ametukanwa, mtoto amefanyiwa nini, mwingine hata wamejiua because they were sidelined in their adulthood. Unaona, adulthood. And I've had some, I was reading messages here, comments here, and I saw some people saying if the guy paid the nini, took the dowry back, he can still take the dowry to take his kids. So, Kanyare, ng'ombe inakushinda, take that mbuzi and ng'ombe if it is ng'ombe that you took back. Enda uchukue watoto wako and you take your kids to live with them. Rather than trusting a stranger to live with your kids. You are a capable man, you are still young.
Thanks, Betty. Thanks, Betty.
You can still take care of your kids. Yeah. Si
Okay, thanks.
Okay, what I can see,
ni sawa?
Yeah.
Immaculate.
Yeah.
Obida, mimi nashuka saizi ya, ni saa 5:40 huko saizi.
Yeah. Okay. Yeah.
And I just want to say good conversation for those who are saying that we have been paid.
Okay.
We have not been paid anything, and we are just here to engage on our own perceptions to each and everyone objective. And we don't want also to make either mistakes or not mistakes, so that we can just come here together. And another thing, Obidan, next year ukipata time ya summer time, naweza kuinvite ukuje World Cup huko, ukuje uangalie maneno huko.
Ah, nitafutie nini ya DJ? Nataka nitafutie event ya ku DJ.
Kuna Vancouver.
Maybe them I'm a DJ. That's what I do. You know, that's my main hustle nikiwa na events.
Yeah, kuna World Cup hapa Vancouver. So nitakuinvite, nitakutumia invitation alafu ukuje huko. So thank you very much for the opportunity. Hi.
Yeah, thanks my brother. My brother, hope utanipeleka Canada jamani. Eh, ndugu yangu jamani. Ai.
Ni summertime, ni inaanza June, so we usisikie vibaya, tuko na wewe na tutakusupport.
Inaanza June. Tutafute event. Umeweza mkiwa na event tunaweza panga tufanye show actually.
So we'll link up and connect to each other. So I'm here to support you, bro.
Thank you my brother. Thank you my brother. Ah, nani mwenye hajaongelesha hapa kwetu? Guys, follow back. You can follow our guests, follow our guests and thanks so much guys for your input. Na wale ambao pia mna share your personal story. Najua si rahisi kuongea vitu kama hizi in public, but at least we are learning something, si ndio? Nani mwingine anajiongea hapa hivi? Betty, alafu you go to Yami.
Okay, yeah, mi nilikuwa nataka kusema kuna watu nimeona wakiongea stori za, oh, sijui Tash anaweza adopt watoto huku US awalete sijui nini. In America it doesn't work like that. Kuadopt mtoto mwenye sio biological, not unless the other parent, hata kama bibi mwenye ulikuwa umeoa amefariki, the other parent, sasa baba yao, na unaona watoto they carry Kanyare's last name, so there is no way in America anaweza waadopt, not unless Kanyare ame give up rights za watoto wake, ame give up.
Very true.
Alafu ya ama ako na criminal offense yenye amewekewa restriction order, he cannot be in the life ya hawa watoto.
Very true. Yes. Yeah. Very true.
So a lot of people wanna argue hii story, a lot of people wanna argue based on emotions and based on Kanyare's behavior on social media. When it comes to court, even if kuna maneno ya court, of which I don't think Tash is gonna go that far. I honestly don't feel like this man akona hiyo, he did not come in Betty's life to replace the father of these children. So I don't see him taking him to court, fighting over, because Tash has his own bio kids. So he's a parent. He knows what being a father is. So what I want to say, even in when it comes to the matter of children, hata hii maneno ya child support and everything, it's not about the feelings. It's not about how you feel. Oh, I see him acting like this. It's not about how we feel. It's about the fact. What is it that you cannot, these children cannot be placed kwa Kanyari? Is there something that kuna court case inaendelea that, I mean, like, is there a restriction order? Why amenyang'anywa kwa nini? So kwa hii amenyang'anywa kwa nini? So kwa hii story yote Kanyari tumekuwa tukimuona na watoto, so na amekuwa akiprovide na all that, so he's doing what as a father anafaa kufanya, so atapewa hiyo, hata koti inaweza mpatia nini, yeye ndiye ako ana take the whatever, hata ako na nguvu mingi kwa hii. So yeah, so in the end people need to stop arguing na emotions na feelings.
And that, yeah. And maybe vile maybe uko Betty uko USA, like how is it maybe to adopt ama getting somebody from Kenya ama like staying with kids, like how is the process ama is it easy, like
You cannot adopt. First of all, Kenya hawezi adopt mtoto kutoka Kenya umlete. Unakumbuka ile time ya ile story ya Miracle Baby, how that pastor used, sijui anafanya nini, watoto wanaadoptiwa from nini. So the government of Kenya does not allow kuadopt mtoto kumleta.
Yes.
It's gonna, yeah, you cannot adopt a minor.
Yeah.
Alafu ukimuadopt, you have to stay with them, I think in Kenya physically for like 2 years. Kuna rules hapo tight sana.
Yeah. It's a rigorous process.
Kenya ina protect.
Very rigorous.
Yes, yeah, it's not like as easy as that. So watu kusema ati oh, huyu jamaa ati Kanyari achunge sana, Tasha atatumia US law. US law, it's even the when it comes to children, they don't play. Family law here, they don't even play.
Yeah.
You cannot take people's hiyo ni kama alafu Tasha kakuja aleta watoto ati watembee akatalie.
Very true.
Hiyo ni kama kuwa
Jeff King.
like, yeah, ni kama trafficking. You can't do that. So yeah, people need
So since vile umekaa US, maybe according to you, which is the best thing for the interest of the kids? Kama ingekuwa ni wewe, maybe ungependa wakae na wazazi, shosho yao, dada yao.
me, what I can say, mzazi, from the reason why, we have seen, there are so many single parents in Kenya, and we have seen so many parents that don't care for their kids. They don't even reach out. They don't even educate them. Wacha hivyo watu wanasema oh, ni right yake kueducate. Kuna watu wengi sana, they don't want nothing to do with the kid. But in this case, Kanyari evidently ameshow ako na interest na watoto wake tangu zamani na wamelewa wakimjua. So it's not fair our watoto wame lose one parent tena wa lose the other parent. We are not saying that Tash should be kicked out. No. Yes, Tash will be there, but kila kitu ikuwe ni Kanyari. Those kids will be safe in the hands of their bio father. Because at the end of the day, you guys are forgetting, na hii si ati tunaongea tu kuonea Tash, but he's gonna move on. Alafu sisi Wakikuyu na venye tunakuanga na vitu mingi, hao watoto watakuwa wanaonwa ni kama hao watoto ulikuja na wao, even his family, or we are not saying that's not gonna happen, but these kids will not be accepted kwao fully. Right now it's still fresh, so yes, but in the mwisho mwisho, kwanza aoe bibi, bibi azae, sijui bibi aanze kuleta story mingi, italeta shida.
Very true.
These kids watatreatiwa vibaya, so better wakae na Kanyari, au huyo ni baba yao, whether he's good or bad, as long as he's not a criminal.
That's it. Baba yao takes it.
Obidan,
Yeah, very sober discussion. Guys, follow back, follow our guest up if you can follow.
Obida, naweza ongea saseni?
Wale matuma gift, thank you so much. Oh, acha tusikize Fire Warrior. Mambo, long time have you been?
Niko poa, kung'ang'ana tu.
Uh-huh.
Sasa mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja. Unajua nasikia watu wakisema, "Oh, Tasha ataleta watoto huku." Watu wanadhani Amerika ni Tanzania ama Uganda.
I know, it's funny.
Mimi wacha nikupatie experience yangu mimi mwenyewe sasa.
hata mtoto wako.
Mimi nilipata mtoto, tukafile kila kitu. Sasa kitu mbaya nilisahau kuchukua ni consent ya baba, barua. Unajua nilifika embassy wakakataa.
You can't.
Ah,
Yeah.
Ya, nilifika embassy wakaniambia huyu mtoto ni minor, lazima ukuje na barua ya consent ya babake.
Baba yake. Very true.
Nilienda nikanyenyekea, ndo mzee akatoa barua.
Kwanza ikuwe last name na ikuwe surname inacarry jina ya baba.
Ya, surname wanataka ID, unaona, kwa sababu birth certificate kama iko na jina ya Kanyari, unless pengine Tash aende River Road atengeneze.
Ah, that's it.
Lakini the moment Kanyari akijua kuwa pengine Tash ameenda ameunda, anaweza stop kwa embassy. Na watoto watatoka Kenya na consent ya Kanyari, hiyo ni liwe liwalo. Na kuadopt mtu venye Betty amesema US ati unaweza tu amka useme una adopt mtu ovyo ovyo, huku hakuna. Na kitu chengine tuulize, watu wanaongea hizi yote, Tash ni citizen? Hatujaanzia hapo.
there's another.
Kama Tash si citizen, kwa sababu mimi nikijaribu sitaki kuongea, acha tuongee tu kwa sababu sinaongelewa mpaka kwa social media. Huyu anasema ati nasema nini?
Feel free kuongea maoni yako ya.
Mimi nasema experience yangu mimi mwenyewe. Baby daddy nilienda nikaoleka na mtoto kwa ndoa nyingine, ikafika time ya kusafiri huku nikaenda interview, wakanikataza, wakaniambia huwezi safiri mpaka leta barua ya baba kuonyesha kuwa huyu mtoto amekubali asafiri. Na ndio hivyo mtoto wangu alitoka baada ya babake kukubali, kwa sababu mimi nilimwambia sasa inafaa uangalie, hii ni future. Ukikataa mtoto wako asafiri, hii ni future ninamtengenezea. But tulikuwa kwa tuko in bad terms, so alikubali kaenda. So hii watu wakisema sijui huyu Tasha atamka atoke na watoto wa Kanyari, ngumu sana. Si US, pengine nchi nyingine.
Wow.
Na hii yote kwa sababu bila sikudanganya, hakuna siku mwanamme tu from nowhere hataamka apiganie watoto wa mtu bure.
Alafu kitu ingine ya court.
Hii ni pesa. Kila mtu anaona pesa imetembea. Ukweli ni hiyo. Kungekuwa hakuna pesa hapa imetolewa milioni 10, jamaa si angemove na hakuna kitu mbali koko yuko na contact likoko ni yeye na Betty. Kwa sababu kama Kanyari ndio amekuwa akisupporta watoto all those time. Na kitu kimoja, hakuna watu selfish. Kama nitakuwa nimeongea vibaya mnisamee. Mwanamme anaweza kukuoa akijifanya kuwa amekupenda na watoto wako, but mkiingia kwa ndoa hivi ndo utajua. Na hii ina happen hapa America sana.
Very true.
Ya, mwanamme atakuoa na atajifanya kupenda watoto kuwin ile trust, lakini ukiingia kwa ndoa mwanamme ambaye anakupenda akikuoa na watoto wako atakusupport fully.
Yeah.
Venye watoto wanasoma, venye watoto wanakula, hata kama babake yuko, ndio babake ana right ya kusaidia, but kama atasaidia ama atasaidia, mwanamme pia anafaa achangie. Hiyo tutasema kweli huyu mwanamme alinipenda mimi na watu wangu, but wewe kama umenioa leo bidan umenioa, mimi naenda kuambia baby daddy mtoto anataka pesa ya breast. Hiyo inaenda kweli?
Hakuna.
Hao wanasema nilikuwepo, chat zimetolewa,
Inafaa take full responsibility.
Exactly, Fire Warrior.
zimeexposiwa.
Kwanza hata penye tunaona akiomba viatu za 3500, what kind of a man huyo baby, huyo stepfather kwanza? Hizo ni aibu gani?
Ndiyo hatutasema Kanyari ni mzuri, Kanyari pia na mabaya yake, na hakuna mtu najua, sisi tumemjua Tash juzi juzi. Kuna yule ambaye atakuja na rekodi yake pia, mseme afadhali huyu baba. Unaona? Na hata siku yote ambayo ameweka sijui ati watoto, unaona kuna comment, kuna wakati alikuwa anatoa speech ati atawachia watoto decision. Unajua watoto wameishi sana na huyu mzee, wameishi sana na Tash. So obvious wana ile love, hata kama si baba yao kweli, kuna ile love, huyu baba ametulea tukiwa hivi na hivi, na wale ni watoto. Saa hizi unajua kuwakoroga akili ni rahisi, na mamake amekufa kama yuko na wale watoto. So watu wasiongee, waache tu watu waache tu Mungu hivyo. Lakini mimi yani Kanyari pia na mabaya yake na tabia zake pia zinaudhi, lakini kama ni haki, wacha mtoto babake akuwe na haki ya kusema.
Si ati anaanza kupimiwa hewa, sijui ati ukitaka watoto wako kuja. Hapana, iendi hivyo.
But niko na swali. Unaona venye watu wanajudge wakisema ati tabia za baba. Si mama alikuwa anajua baba all these years? Kwani kuna
Yes.
Yeah, na alikuwa anawapatia watoto waende, alikuwa anapatia baba watoto waende.
wakati mama yao,
Si tumeona mapicha wakiwa Madina.
yeah, she trusted the father with the children. Hakuwahi wa separate. Kwa hivyo watu wengine sisi hatu like hakuna mtu mwingine anaweza kuja kusema mama yao hakuwa na shida na huyu baba na tabia zake na skando zake na drama zake. When it comes to his children, love yao ndio iliisha. Mapenzi ikiisha, imeisha between you two, but it's not about the children.
Yes.
And that is why she did a good thing to let the stepfather know, by the way, na hivi ndio sisi single mothers tunafaa kufanya.
Yeah.
Yes, you are marrying me, but these children wako na baba yao. The father is in the picture. But some people think ati just because I'm getting married kwa mtu mwingine, sasa nafaa kublock huyu baba ya watoto. You cannot block access to a father that is a provider.
No. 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 No.
If the man that is marrying you ako na shida na hiyo, and this is what, before you marry a single mother, you need to jiuliza maswali.
Very true.
Unamuuliza, is the father in the picture? Baba yao watoto juu mimi na kuoa na wao ako kwa picture? Yes. Does he provide? Unamuuliza hizo mastori zote, si unaoa dem alafu una assume ule baba is no, hata ekwa mahali. You need to have that discussion and then you respect that discussion.
Yeah, Betty, I accept with you. Kanyare was a bad husband, but he's a great dad. He's a good dad.
Yeah.
And that is why Betty trusted him with his kids. Alikuwa anampea, anaenda anaspend na watoto. In fact, they used to sleep. Si ati wanaenda at daytime wanarudi, no. He used to spend with the kids even for a week, for 2 days, for 3 days. So ni mapenzi ilisha between these two lovers, exes, but when it comes to kids, he's a perfect dad. And that is why haku cut off Kanyare. But if the father is an absent father, mimi ningesupport watoto wakae na Tash kama si mtu wako kwa maisha ya watoto. Ama
Yeah, alafu single moms tunafaa tujue hivi. Kama baba ya mtoto anataka ni nyinyi wawili mnafai, tuache kuwekaga feelings hapo. Kama baba anataka kuwa kwa life ya mtoto na anataka kuprovide, wacha a provide na wacha akuwe kwa life ya huyo mtoto na wacha akuwe na parenting time.
You know, me Obidan, me kuna hii issue unajua, we may throw stones at Kanyare. Can I tell you one thing honestly from my heart?
Yeah.
Kanyare is more better than a million of us who call ourselves pastors out here. We pretend, we hypocrites, tunasema tuko sawa. How many of you see, tushaona zingine hata ziko kwa TV, sijui mwingine amekuwa wapi na kwa bar akazaa mpaka mtoto. That was never news. So mimi I don't think mtu anijudge na social character yangu eti nisikue kwa maisha ya watoto wangu. And then a really superman, a really superman, eh? A really superman. Kama umechukua dada na watoto wake, these are things you must interrogate. Umuulize vile our sisters wamesema. Na huyu sister kama amekuambia na okay, Betty Bayo was a public in the public domain. Anajulikana, alikuwa anajulikana. So hata hakuna kitu wangeelezana, anajua huyu walikuwa na huyu wakawachana. So my point is, like let's be very honest. Mimi huyu mzee Kanyare na mcongratulate a million times. I don't subscribe to his ideologies, but he is a real true man. Hata niliona kwa church yake akasema wale madadi mko wazee mko hapa na mumezaa na hamtaki kuongea. Hata niliona akiuliza watu church yake, mumezaa huko na amshughulikii watoto, enda shughulikia watoto wenu. You know that this is a wake up call. Is like a tumezaazaa mahali watu wamezaazaa huku, but they don't want to say. Wachungaji wamezaa huku lakini hawataki kuongea. So better him, yeye ako sawa au watoto ni wake, apewe access yake. Na mimi nitamuadvise hivi, Kanyare, enda if somebody wants to threaten you eti watoto sijui aende na wao, enda chukua court order. Hakuna mahali watoto wanaenda. Hata naona hapa wanaadresiwa ni wako na majina sana ni ya Pastor Kanyare. So by all means, as much as we think of America, it is true huyo atachukua watoto, The American law, I've been to America several times. This American law, man, when it comes to women, when it comes to children. Now, did you know America namba kwanza mtu amepewa opportunity, amepewa, like a priority. Kwanza tuseme ni mama, pili ni mtoto, tatu ni wanyama, wanaume tunakuja namba 4. So you can't just carry mtoto hata hapa embassy. Nishaenda na watoto wangu kwa embassy hapa kutafuta visa. Mama alienda na watoto kwanza, eti aende, aliambiwa mzee akuje hapa. It's not a walk in the back. So tuseme ni vizuri since alikuwa na mama, watoto wameenjoy hiyo privilege ya kuwa as their father there. Mimi nilikuja kujua baba after 18 years na niliendanga kwa shadow father nikiwa 6 months. How did it happen? Sasa hao watu wazima wako na meno 32, ukuje kusema eti wataimpoziwa, watakaa superimposition kwa Tash. No way. Watoto ni wa Kanyari, Kanyari apewe watoto wake, na Kanyari as he grows, si amefika miaka 40 plus. Life starts at 40. Naye kuna vitu in life, hata mimi I can tell you, my brother, kuna vitu ungenipata 30 years ago ningekuwa na act stupidly, carelessly. At 49 now kuna vitu siwezi fanya. Kanyari naye ame grow up. He can own up, akae a good model kwa watoto wake, aishi na hao watoto wasinyimwe right ya baba yao. Let him be there, let him provide, let him take care. That will be the best way and the best option.
Thank you, Betty. Thank you, Betty, for the gifts. Thank you guys. Karibuni, karibuni sana. And everybody is welcome. Feel free to air your opinion. If you want to say something, please karibuni hapa hivi. And please follow my gifters, follow my gifters, follow the guest hapo hivyo. Make sure you follow the account. And thank you so much guys for the wonderful discussion. So at this moment maybe nani mwingine hajaongea hapa? Silo, ni Silonyo.